Kulipa kisasi. Nauliza, sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia kuponya wenye ugonjwa wa kisukari. Sina hatia, sina hatia, wala sihitaji kuomba kibali. Nahitaji kutoa ripoti, kutoa taarifa kwamba Mama Beda alikuwa anaumwa kisukari miaka 30, alikuwa Kigamboni pale. Huyu ni mstaafu wa shirika la bima nini vitu,
Maliasili na utalii.
Huyu ni mstaafu wa Idara ya Maliasili na Utalii, alikuwa na ugonjwa wa kisukari tokea hapo. Yule mwanamke ametokea Dar es Salaam, alikuwa na ugonjwa wa kisukari tokea hapo. Wapo hapo waliokuwa wavuta bangi, wapo hapo waliokuwa wabakaji, wako hapo waliokuwa wakabaji, wako hapo waliokuwa na kansa, wako hapo waliokuwa na ukimwi, wako hapo waliokuwa na kisukari, wako hapo waliokuwa na pumu, wako hapo waliokuwa na shida wanyama, wako hapo waliokuwa na baka na watoto, wako hapo waliokuwa walevi, wako hapo waliokuwa naumwa homa za mara kwa mara, wako waliokuwa naumwa korona, wako waliokuwa hafahamu zao hazieleweki, wako waliokuwa wanatesa wake zao, wako waliokuwa wanaumiza waume zao, wako waliokuwa wadanganyi hapa. Nimefanya kazi ya kutangaza na kuhubiri neno la Jehova, maisha yao yamebadilika, tabia zao zimebadilika, mwonekano wao umebadilika. Sina kesi inayotakiwa kuijibu mahakamani katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Sina kesi, sihitaji kuomba kibali cha kufanya kazi kubwa kiasi hicho. Nahitaji kutoa ripoti na taarifa ili muweze kuihakiki, ili muweze kujua kwamba kumbe kuna kiumbe anaweza kusaidia watoto wetu. Huyu binti ametokea Dar es Salaam, simama juu. Mamake ni muuguzi, babake ni askari. Wameona binti anaharibika mikononi mwao, wamemtuma kwa gharama zao, wamemleta kwa gharama zao, wamesema akae hapa ili ikiwezekana nimfundishe, nimsimamie, asipate kuharibika, asipate kuzini. Lakini kama uaskari na uuguzi unaweza ukafanya, kwa nini wasingekaa naye? Kwa nini wasingekaa naye? Wamemletea kwa sababu wanajua, wamesikia shuhuda za mabinti, wamesikia shuhuda za vijana ya kwamba hawana wala hawana taka, tabia zao ni safi, majirani wanashuhudia, ndugu zao wanashuhudia. Ninaagiza katika jina la Yesu, nasema spika wa bunge, nasema waziri wa mambo ya ndani, nasema waziri mkuu, nasema rais, mimi sio mtu wa kushtakiwa na kesi ya kishetani aliyonishtaki mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa baada ya kuua mwanangu akitafuta pa kujifichia. Nasema kidonda cha kuua mwanangu hakijapona na wala kunifunga hakupita nimeua mwanangu. Niko tayari kwa kifungo chochote, niko tayari kwa mateso yoyote, niko tayari kwa mahangaiko yoyote, lakini mimi sio mwenye hatia, sina hatia. Na anasema hivi, kanisa litolewe kwenye uharamu lilikuharamisha. Kanisa alihitaji process hizo, alihitaji kama swala wakisha sajili, kuna ruzuku na kuna kupitisha vitu bila kulipia. Wafute, wafute, wafute. Yesu alienda mahali akasema, hivi ni dhambi kulipa kodi kwa Kaisari? Ni vibaya? Akasema tungeweza tusilipe, lakini tusije tukawakwaza. Chukua ndoano, nenda kavue samaki. Wa kwanza utakayemkuta utakuta shekeli mle, njoo ulipe. Nami ninachosema kwamba shida ni mapato. Kanisa tuko tayari kulipa mapato, tuko tayari kulipa mapato, wala sio kile laki 1 kwa mwezi, kwa mwaka. Hata mkiweka 500,000 kwa mwaka tutalipa, lakini mtutoe kwenye orodha ya uharamu, mtutoe kwenye orodha ya watu tusiostahili, tunaotakiwa kupitia unyanyasaji wa kila aina na mtu wa aina yoyote. Mimi nawaambia hapa ndo mwisho, hapa ndo mwisho. Kuhangaika na viofisi vya msajili havina kazi yoyote inayofanya vile vijana kutwa kucha kuhangaisha watu tu kutoka Mbeya kwenda Dodoma, kutoka Mbeya kwenda Dodoma, havijui unalala hoteli shilingi ngapi, havijui unatumia
Kabisa, kweli kabisa.
Mimi ninachosema sisafiri tena, unisikie yoyote, yeyote uliye na kusudi lolote. Hakuna adhabu mnayofikiria kunifanyia kama mlivyoua mtoto wangu. Hakuna. Unisikilize. Kama mjawahi kufanya mazoezi ya kufunga mtu mpaka mnachoka, mtafunga mimi. Mimi mtafunga. Fungeni miaka 40, fungeni miaka 30. Mbingu isiponitoa, nitakuwa mfungwa nitakayekufa katika Kristo Yesu. Mbingu isiponitoa, nitakuwa mfungwa nitakayefungwa katika Kristo Yesu. Isipokuwa mbingu zikija kunitoa, wote mtakaohusika kuniweka jela, ninyi na vizazi vyenu mtakuja kuingia badala yangu, asema Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Upandacho utakivuna, kwa sababu katika hilo hamna faida yoyote, hamnufaiki yoyote chochote zaidi ya shetani aliyewaweka kwenye nafasi hiyo na miungu yenu wazungu. Hao ndio wanajua Mbarikiwa kama watu kama hawa wakipata coverage, wakipata nafasi ya kuabudu sawa sawa, hawa wataachisha wabuya unga wengi. Na biashara ya wazungu ni zile haramu haramu, wanajua hawa wataachisha mashoga wengi. Kwa hiyo watu serious kama Mbarikiwa wawekeni mazingira magumu ya kusajiliwa. Sasa wasikie, sitaomba usajili, natoa taarifa. Mimi naabudu Yesu, kikosi kazi cha Injili, naabudu wazi wazi. Hakuna yeyote mwenye uwezo wa kunifanya chochote. Sina kinamba chochote cha usajili wala sikihitaji, kwa sababu nahitaji kupewa tuzo, sihitaji kufungwa. Sio mtu niliyetakiwa kufungwa, sio mtu niliyetakiwa kuhangaishwa mahakamani, sio mtu niliyetakiwa kuuliwa kwa mwanangu.
Kweli. Kweli kabisa, kweli kabisa. Taji tuzo.
Sasa hii ni hoja imetolewa kutoka mbinguni. Ni hoja imetolewa kutoka mbinguni. Nikufundishe kitu kimoja. Fungua Warumi. Warumi sura 5. Fundisha kitu kimoja uweze kuelewa. Na mnao rekodi, sio nikisoma tu andiko umeacha, unaenda kurusha ya kwako. Wewe mnarusha na maandiko kwa sababu ndio yanayothibitisha. Ndio yanayothibitisha hicho ambacho kilikuwa kinanenwa.
Amen.
Kwa ajili ya muda tu. Warumi sura 5 mstari wa 19.
Warumi sura ya 5 mstari wa 19 inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Inasemaje? Ndio. Watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja,
Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja,
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa kuasi kwake mmoja, mipango ya mtu mmoja mmoja mwovu imepelekea dunia nzima inashabikia ushoga. Ni mtu mmoja mwenye interest na ushoga. Usije ukadhani wazo linaanzishwa na watu 10. Wazo linaanzishwa na mtu mmoja mwenye interest na ushoga. Utakuja kuzalisha nini? Mmoja. Aliyekuwa na interest na corona ni mmoja. Mwenye interest na sheria yoyote unayojua inakuumiza alikuwa mmoja. Chochote unachokiona kipo duniani leo kinakuumiza, ujue ni mmoja aliyekianzisha. Chochote kilichopo duniani leo kinakufurahisha, ujue ni mmoja aliyekianzisha. Ni mmoja aliyekuwa na interest nacho. Hata kama alishindwa, kuna waliokuja kukiendeleza, lakini mchango wa yule mmoja na lengo la yule mmoja wanaliheshimu mpaka leo. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kusema dunia nzima mbona naamini hivi. Kwa mfano hili ninalosema kwamba kanisa lisisajiliwe hivyo. Kama hofu ni makanisa kuwa mengi. Ngoja nikwambie, makanisa ni mengi kwa sababu ya ukandamizaji wa wachungaji. Wachungaji na wahubiri na maaskofu wako huru kumkandamiza yeyote aliye chini yao, kwa sababu wanajua hana kwa kwenda.
Pakitokea uhuru wa mtu kuabudu na kuanza kusali anavyotaka, wahubiri hawa hawatakuwa makatili hivi walivyo. Ngoja niwape mfano mdogo. Nchi ya Canada, nchi ya Canada haina mlolongo wote mgumu wa kuanzisha kanisa. Yenyewe inasema kama kwa unataka tuamini kanisa, tuwakute familia tofauti tano, yaani watu wa familia tano tofauti, sio familia wewe na mume wako na watoto wako, hapana. Iwe tu wewe umetokea kwa baba fulani, huyu hapo akatokea kwa kina nani yule Mwangosi nani
Mwasuka.
Mwakarobo, huyu katokea kwa kina Alex, huyu yani zitokee familia watu watano waliotokea kwenye kaya tano tofauti, ruksa kutambulika kwamba ni kanisa Canada, Canada. Lakini kulingana na kwamba kipande kikubwa cha makanisa yanaanzisha kwa sababu ni njaa, na kule mfumo wa njaa umefanyiwa kazi, hata kuwakuta watu watano wanaotaka kuanzisha kanisa sio rahisi. Ninao watoto hapa mlioko Canada, wako wapi? David, inua mkono. David, nani Daniel yuko wapi? David kainua, huyo hapo katikati. Waambie, waulize, hao ni ruksa kuanzisha kanisa. David hana muda. Daniel hana muda. Alikuwa binti mwingine yule Lolo hana muda. Hamna njaa. Yaani hofu ya makanisa yatakuwa mengi ni kwa sababu ya uonezi uliowekwa kila kona. Ni kwa sababu ya uonezi uliowekwa kila kona. Hii inaweka ni mifano ya duniani kwamba Canada, Korea ya Kusini, ruksa kuanzisha kanisa, lakini hakuna atakayekuja kanisani. Kwa sababu hicho utakachokuwa unasema Bwana asema, yeye atakuwa na faida kuliko alichosema Bwana. Kwa hiyo ugumu walioweka wa kusajili makanisa, wakisema fujo zitazidi. Mwanadamu ukimwekea ugumu kwa kumwonea, ndipo atatafuta njia ya kujitetea, atapita popote ahakikishe ana survive. Huwezi kumtisha mwanadamu kwa kumtesa, hata kama wewe ni baba. Yaani hauwezi ukawa karibu na watoto kwa kuwatesa. Nisikia kijana mmoja, sitaki jina lake, alikuwa na watoto wanakuwa kwa mama full time. Sikumuoni vizuri, lakini najua kusudi lake ilikuwa ni hilo. Wanakuwa kwa mama full time, na yeye akawa anataka watoto wawe kwake, kwa sababu alikuwa na mpango wa kuja kuachana na huyo mwanamke. Lakini kikwazo ilikuwa tukiachana naye watoto wataenda kwa mama yake. Kwa hiyo njia ya kuwavuta watoto, kwa sababu kijana akawa ndio mwenye fedha, njia ya kuwavuta watoto akaanza kuwanyima mpaka hela ya mandazi, ili wajue yeye ndio muhimu,
Oh. Mwe, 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 mwe.
ili wajue yeye ndio anayefanya mama yao awatunze. Bila yeye mama yao hawezi kuwatunza.
Mwe.
Kwa hiyo watoto wageukie macho kwa
Kwa baba.
baba, mimi ndo anayeweza kuwasaidia.
Mwe. Mwe, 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 mwe.
Na kumbe watoto maskini ya Mungu, watoto mioyo yao huenda karibu na yule ambaye yuko karibu nao, hata kama hana chochote, hata kama hana chochote.
Eh. Ndio.
Huwezi ukamtoa mtoto kirahisi kwa mama aliyemnyonyesha mwaka mmoja, alimnyea mwaka mmoja, alifanya vituko vya kila aina.
Ndio. Sema Madoka.
Wewe ulikuwa uko tu huko barabarani, aliyejifungua kwa uchungu, aliyeruka sarakasi tumboni mwake miezi 9. Huwezi ukamtoa mtoto kwa peremende, kwa biskuti ama kwa mavazi. Hawezi, hawezi.
Ni kweli.
Yule kijana aliingiliwa na shetani, Watoto wake wakati wanaona, ili watoto wake wakumbuke.
Mwe.
Watoto hawakurudisha moyo kupeleka kwa baba, waliendelea kuchukia mara tatu kuliko ilivyotokea.
Safi. Safi.
Halafu mioyo iliendelea kuandamana na mama yao, kwa sababu watoto hawawi karibu na wewe kwa vitisho. Watoto wanakuwa karibu na wewe kwa sababu ya wewe kuwa karibu nao.
Ameni.
Kuwa karibu na watoto ni gharama. Kuna kucheka vya uongo, kuna kuongea ya uongo,
Eh. Eh. Ndio, ndio, ndio.
kuna kukukanyaga, kuna kukunyea. Ona huyo hapa kaacha mwingine kule kakaa kajiachia, yuko kashikilia bega la mtu mwingine.
Pambana, pambana.
Lakini mwanaume mwenzie yule kule na kitambi kimeota, sio
Msaji. Babake yule pale.
kama ulikuwa bodi wakuache huko huko bodi na kitambi kimeota, ndio masaja yametokea. Kuna mwanaume mwenzie yule kule aliyevaa suruali kama yeye na mabuti kama yeye yule kule yuko kang'ang'ania kwa mtu mwingine hapo, alafu unafikiria wewe kesho utakuja tuna vitisho vitisho.
Eh, hatoki.
Ulize anayelipa ada ni nani? Utakuta ni yule. Anayefanya vile yule, lakini aliyekuwa karibu naye ni nani?
Eh.
Ni mama. Atabaki kwa huyu, taka usitake.
Amen.
Yaani hauwezi ukazuia makanisa kwa kuweka ugumu wa kanisa.
Amen.
Anasema mama Asha, anasema ndio tuko hapa.
Eh.
Yaani umeweka ugumu ndio tuko hapa.
Eh.
Tunasubiri gereza lolote ulokusudia kutufunga, tuko.